Yes, e bwana, Zari the Boss Lady bwana, ujauzito wake umefahamika kwamba ana mtoto wa kike. Yes, tunatambua bwana kama Zari ni mjamzito sasa hivi. So mumewe bwana amekuja na kuongea kwamba kwa Zari the Boss Lady bwana ana ujauzito na ujauzito wake ni wa mtoto wa kike baada ya kwenda kupima ultrasound. Sasa bwana, mambo yapo kama hivi sasa hivi, kila mtu tunatambua sasa hivi ana skendo zake ama ana habari zake, lakini Zari na yeye habari zake kwa upande wake basi ni za kufurahisha, kwa sababu ujauzito bwana sio jambo la kukera ama sio jambo la aibu, bali ni jambo la heshima na ni jambo ambalo kila mtu anapolipata huwa anafurahia. So wanatarajia sasa hivi kupata mtoto mwingine wa kike, ukizingatia Zari bwana ameshazaa na Diamondplatnumz mtoto wa kiume na mtoto wa kike ambao unaweza kusema ni watoto wawili. Sasa bwana, sasa hivi anaongeza mtoto mwingine wa kike, so atakuwa na watoto wa kike wawili ambaye mtoto huyo bwana amezaa na mumewe. Tunatambua kama Zari bwana kuoana na Diamondplatnumz walikuwa ni watu tu ambao wapo kwenye mahusiano. So sasa hivi bwana Zari the Boss Lady anaenda kuzaa mtoto mwingine. Kwa hiyo ni mambo mazuri upande wake, na kwenye swala la ndoa bwana, kama ukishika ujauzito basi mambo yote yanakaa yente yente, yani mambo yanakaa shwari kabisa, kwa sababu unajua kuna gubu la mawifi, kuna gubu la wakwe. So Zari bwana akaepuka kile kipengele cha kuambiwa unakula tu na kujaza choo. Sasa bwana, nikukumbushe tu kama bado haujajiunga na familia hii bwana, hii ni Bongo Side. Kwa habari moto moto bwana, basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari zetu moto moto na uwe wa kwanza kupata habari zetu. Sasa wadau bwana wameingia au wamekuja mtandaoni na kuongea kwamba kwa Zari ni mtu mzima, lakini still mpaka sasa hivi anaendelea kushika mimba ama anaendelea kuzaa. Plani yake ni nini? Kwa sababu kama watoto anao, sasa inakuwaje mpaka leo anaendelea tu kushika mimba au mpaka hivi sasa anaendelea kuzaa? Vile vile baadhi ya watu bwana wamegusia bifu la au wamegusia ujauzito wa Zuchu pamoja na Diamondplatnumz na Zari kusemekana kwamba kwa amefanya hivyo kusudi tu ili mradi tu amuonyeshe Diamond kwamba kwa na yeye bado anaendelea kuzaa, yani kama vile amelipiza majibu. Sasa hakuna ukweli juu ya hilo kwa sababu ni skendo tu. Ukizingatia swala la ujauzito bwana, ni swala la mtu mwenyewe kupanga ama kuamua kwamba kwa sasa hivi nahitaji kuzaa ama sihitaji kuzaa. Kwa hiyo Zuchu mwenyewe ni mjamzito na Zari pia ni mjamzito, japokuwa bwana mambo ni mengi sana kuhusu Diamondplatnumz sasa hivi, kwa sababu watu wanamhusisha na mambo mengi mno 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 mno, lakini mwenyewe pia haongei chochote. Na sasa hivi bwana Diamondplatnumz anajiandaa na kuanzisha show yake ya tarehe 25 hapo wiki hii. Sasa Diamond bwana yupo kama hivyo, na sasa mambo ni mengi, na ukizingatia Zari pia ndo kama hivyo na mimba kutoka kwa mumewe, pia Diamond bwana anatarajia mtoto kutoka kwa Zuchu. Kwa hiyo mambo ni 50 kwa 50. Hata kama watu wanasema Zari amepanga kufanya kulipa kisasi ama amepanga kumrusha roho Diamond na kumuonyesha kwamba kwa yeye pia ana uwezo wa kuzaa ama anaweza kupata mimba, hiyo yote ni maneno tu ya watu na maneno ya baadhi ya mashabiki. So Zari the Boss Lady bwana ni mjamzito, habari ni hiyo. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa, na kama nilivyokujuza hapo mwanzo kwamba kwa Zari bwana mtoto wake ni wa kike baada ya kupiga ultrasound. Sasa tusubirie ni mambo gani yataendelea ama ni kitu gani kitatokea baada ya hapo. So nikukumbushe tena tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili ujiunge na familia hii na usipitwe na habari zetu. Nikutakie kila la heri. See you till next time my family.